Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki, kwa kifupi KEKAM, Dr. PHILEMON MOLLEL maarufu kama Monaban, hii leo ameongea na waandishi wa habari kuhusu eneo ambalo hivi karibuni mahakama ilitoa hukumu kwamba eneo hilo hapaswi kuendelea kulimiliki na kwamba aondoe kila kilicho chake na kukabidhi eneo hilo kwa aliyeshinda kesi katika eneo hilo. Dr. PHILEMON MOLLEL amesema kuwa eneo hilo bado lina mgogoro na kwamba mtu yoyote asidanganyike na kununua eneo hilo kwa sababu bado swala lake linaendelea na halijafika kikomo, kwa maana ya kwamba bado mgogoro kuhusu eneo hilo unaendelea. Dr. PHILEMON MOLLEL, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki KEKAM, amesema kuwa katika eneo hilo ambalo alikuwa amewekeza vitu mbalimbali ikiwemo kanisa la KEKAM pamoja na kituo cha mafuta Sheli na vitu vingine, bado utata wake unaendelea. Dr. PHILEMON MOLLEL maarufu kama Monaban pia amewahi kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Arusha mara kadhaa bila mafanikio, na hivi sasa ni askofu wa kanisa hilo la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki KEKAM.
Kwa kuwa nimesikia tetezi kwamba wanataka kuuza hiyo eneo, nitoe tu onyo kwa wasije wakanunua eneo hilo, bado lina mgogoro, na kesi haijaisha. Kwa hiyo wasije wakaingia kwenye matatizo, sababu kuna bwana mmoja ambaye ndiye alikuwa na facilitate kuwapa fedha na alikuwa anakuja mahakamani. Wakili mmoja wa kampuni moja, sipendi kuitaja, lakini iliko alikuwa anakuja mahakamani. Kwa hiyo ndiye wanataka kumuuzia. Kwa hiyo niseme tu kwamba asije akanunua eneo hilo, kwa sababu eneo hilo lina matatizo sasa na lina caveat. Familia ile ya pili, bahati nzuri yule mzee Titus alikuwa ni mtu wa rafiki yangu, kila mtu amempa eneo lake, kila mtu. Kwa hiyo kila mtoto ana eneo lake. Ili eneo lilikuwa limeuzwa kwanza kwa mtu mmoja anaitwa Cosset. Mama akaenda naye kushtaki, kwa hiyo wakamrudishia Cosset pesa. Kwa hiyo hili eneo lilikuwa mikononi mwa mama mke mkubwa. Kwa hiyo ile familia ya pili haihusiki, sababu mzee alishagawa kila kitu. Kwa hii sehemu mama alipokuwa mgonjwa, maana nilienda kumuona, tulikuwa tunasali pamoja pale Kimandolu, nikamwambia kuna hii biashara inafanyika mama, unajua? Ananiambia ndio, hii nimemkabidhi Jimmy mtoto wake wa kwanza, kwa hiyo chochote anachofanya Jimmy ni haki. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa kutokana na hali ya huyu wa mama mkubwa, akaona kwamba ni aibu, ngoja amtafute upande mtu mwingine wa upande wa pili aseme kwamba mimi sikuhusiki. Maana
Ah, kwa hiyo huyu Baraka William ni wa huyu mama mkubwa.
huyu Baraka William sasa, ambaye baada ya yule Aaron kufa, akaja sasa huyu Baraka.
Mm.
Eneo lile title zinaonyesha ni ya Titus Aaron Mollel. Titus akauza hiyo eneo kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Cosset, alikuwa na mabasi. Mama mke wake Titus akaenda kumshtaki Cosset kwamba umenunua mali ambayo sijashirikishwa. Cosset akarudishiwa fedha, alinunua milioni 30, akarudishiwa milioni 45. Mali sasa ikabaki kama ni ya mama, kwa sababu yeye ndiye alifuatilia kule mahakamani. Mama naye akaja akafariki, akamwachia yule kijana wake wa kwanza ambaye anaitwa Jimmy Titus Mollel, ambaye yeye ndiye msimamizi wa mirathi, kwa sababu Kimasai ni kwamba baba anapokufa anamwachia usimamizi wa mirathi yule kijana wa kwanza. Kwa hiyo mama naye akamwachia kijana wa kwanza. Na bahati nzuri Titus alishagawanya mali zake zote. Mama mdogo aliwapa za kwake na vijana wawili akawapa sehemu yao. Kwa hiyo huyu mama sasa chokochoko Akamtafuta mtoto wake aje kuwashtaki kwamba imeuzwa mali bila kushirikishwa. Kwa hiyo picha ilikuwa ya namna hiyo, sijui imeeleweka.
Mimi ni msharika wa hapa, na siku hiyo nilipopata taarifa kuwa kuna jambo limetokea, nilifika kule kwenye tukio na nikakuta mara ya kwanza. Sikuamini kwa sababu nilijua bado kuna jambo linaendelea mbele yetu. Juzi tukapigiwa simu na waumini wenzangu, nikiwa kiongozi wake na mama, akaambia Mama Queen, mbona pale pamezungushwa tena bati mpaka mlango, tutaingia wapi kanisani tukafanya usafi? Nikamwambia yote tumwachie Mungu na Mungu atafanya. Sasa tulichokuwa tunaomba kwa mheshimiwa wetu wa mkoa Paul Makonda atusikilize, waumini tunateseka, wangeturuhusu sisi tuendelee na ibada, lingekuwa jambo la heri.
Emmanuel Mollel wa kanisa la Kekam, kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Tuna masikitiko makubwa kwa siku ya leo kwamba mazingira mnayoona hapo kwamba tumeabudu leo nyumbani kwa Baba Askofu baada ya tukio ambalo hatujajua bado matokeo yake, kwa jinsi ambavyo tumeona matokeo ya mahakama waliofanya execution ambazo zimeendana na order decree ya mahakama iliyotolewa tarehe 12 katika Mahakama Kuu ya Arusha mbele ya msajili wa Mahakama Kuu. Kwa kweli hiyo imetuathiri kama waumini, wachungaji wa kanisa hili, kwamba leo waumini wetu wamesali kwa shida kwa jinsi ambavyo tumeona mazingira yaliyotendeka katika mahakama kwamba hatujatendewa haki kama.